Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Wanawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Igoma oye! Igoma mmefunika, hongereni sana, tujipigie makofi kwa kulima hapa pana kwa kuchonga. Kwa kweli Igoma mnaweza, na ndio maana mkaitwa watu wazito. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo oye! Naomba tutambue kuwepo kwake Mheshimiwa mbunge tunaye hapa, na alisema aondoki kwenda popote mpaka Igoma kieleweke. Hapo vipi?
Hapo poa.
Mbunge popote alipo apige kelele. Tunaye diwani wetu wa kata ya Igoma, popote alipo apige kelele. Tunaye mkurugenzi mtendaji wetu wa jiji la Mwanza ndugu Sekiete, tunaye hapa, popote alipo apige kelele. Tunao wananchi mbalimbali hapa, wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi Bene Kilimakala wako hapa, tuwapigie makofi wote. Na watendaji wanawajibika na wananchi tunawajibika. Ni jitihada kubwa ya kuunga mkono kazi nzuri anayoifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si mwingine Samia Suluhu Hassan. Na hapa leo tulipo ni shule ya msingi inayoitwa Samia. Mimi nimeiongezea na jina, itakuwa inaitwa Samia Suluhu Hassan. Hapo vipi?
Hapo poa.
Kwa kweli mmekuja kwa ajili ya kuifanya shule ya Samia Suluhu Hassan iendane na jina lake, iendane na hadhi yake. Haiwezekani shule ikaitwa jina la rais alafu shule ikawa na madarasa 8. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuja kwa wingi. Mmeanzisha mpango mzuri wa kujenga kwa hiari yetu. Hapa tunajenga madarasa 14 pamoja na ofisi za walimu. Asanteni sana wananchi na wananzengo wote. Ninachotaka kuhakikishia, tuko hapa na mbunge yuko anachapa kazi, tayari alishatuletea mifuko 100 ya simenti tunayo. Hivi ninavyozungumza, muda sio mrefu kuanzia sasa mpaka kesho mtaanza kuona magari yanaleta mchanga, magari yataanza kuleta kokoto. Leo leo tutapanga siku ya kuja kuanza kujenga msingi kupitia mafundi wetu ambao watakuwa wamechaguliwa. Nitumie nafasi hii kuhakikishia ndugu wananchi wa Igoma kwamba kazi mlioifanya haitakaa ipotee bure. Tumeshakubaliana katika mpango wetu wa mwaka huu 2022 kuelekea 23 tunaleta fedha ili shule hii iweze kukamilika. Hapo vipi?
Hapo poa.
Kwa hiyo fanyeni kwa bidii, nyinyi mtachangia kama tulivyokubaliana kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea kwenye uwezo, lakini pia na sisi serikali tutachangia na wananchi watachangia na wadau wa maendeleo wataendelea kuchangia kuunga mkono juhudi zenu wananchi. Ombi langu, asije akatokea mtu yoyote akatuwakatisheni tamaa. Leo tumechimba msingi, kesho tutawaiteni kwa ajili ya kumimina zege. Tutakapopanga mpango wa kumimina zege, nitawaomba mje kwa wingi na kuzidi leo, kwa sababu zege halitakiwi kulala. Siku hiyo tutapiga zege kwa pamoja, madarasa yote 14, jamvi linakwisha, na tunaanza kupandisha tofali kwa ajili sasa ya kuendelea na matofali na kuwezeka, na watoto wetu wapate mazingira wezeshi ya kusomea na walimu wetu wapate mazingira wezeshi ya kufundishia, ili tuweze kupata elimu bora na tupate taifa lililo bora. Hapo vipi?
Hapo poa.
Naomba niwasiendeleeni, Chai iko jikoni inapikwa na uji na viazi, tutakunywa wote pamoja.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.